Shalom Aleikem, amani iwe na kila mtoto wa Yahweh Elohim hapa duniani. Mimi ni Dr. Godwin Gunewe, balozi wa serikali ya mbinguni hapa duniani. Leo naomba tujifunze kuhusu utukufu wa watoto wa Elohim. Sasa neno utukufu ni neno ambalo kwa muda mrefu sana watu wa dini wamekuwa wakilipotosha au wakilichanganya. Limetumika lakini bado maana yake ilikuwa haijulikani. Lakini elimu ya ufalme ndio elimu inayotoa tafsiri sahihi ya maneno haya. Kwa hiyo leo nitafafanua kwa upana maana halisi na pia nitakupa kile kilichokusudiwa kwa watoto wa Elohim, yaani utukufu wao hapa duniani. Sasa neno utukufu kwa Kiingereza tunaita ni glory, lakini neno hili kwa Kiebrania utukufu ni kabod, na Kigreek tunaita ni doxa. Sasa neno kabod ambayo ni la Kiebrania pamoja na doxa Kigreek au Kiyunani, yote maneno haya yana maana sawa, kwa sababu Kiebrania na Kigreek ni lugha kongwe ambazo zimebeba civilizations au zimepita kwenye maisha mengi, kwa hiyo ndio maana zenyewe ni tajiri katika tafsiri. Kwa neno kabod kwa Kiebrania ambao kwa Kigreek ni doxa, ikimaanisha utukufu, maana yake haya maneno maana yake ni ujazo au uzito timilifu wa kitu, tunasema full weight of something. Kwa hiyo ule ujazo ule au uzito uliotimia au timilifu wa kitu ndio unaitwa utukufu au kabod au doxa. Kwa hiyo kitu chochote kikiwa kimejaa kwa utimilifu, yani essence yake ile ujazo wake, essence yake ya ndani, ile kiini chake kimejaa na kina uzito timilifu, ndio tunaita utukufu. Kwa hiyo ni full weight of something au ujazo au uzito timilifu wa kitu tunaita ndio utukufu, full weight of something. Sasa tunaposema utukufu wa watoto wa Elohim, manake tunamaanisha ni ule ujazo au uzito timilifu wa watoto wa Elohim, yani kile walichoumbiwa, walichokusudiwa na walichoumbiwa ndani mwao, uwezo wao, utimilifu wao katika kila jambo ndani mwao, unapokuwa umejaa, upo kama vile ambavyo walivyokusudiwa, alivyowakusudia baba yao mbinguni, hiyo ndio tunaita utukufu. Maanake ni kwamba ni ile asili ya kwanza tangu wanaumbwa walikuwaje na walitakiwa kufanya nini, ndio tunaita ujazo. Tunaita ujazo halisi ambao ndio utukufu. Kwa hiyo Adamu na Hawa wakati kabla hawajaupoteza ufalme, wakiwa kabla hawajaupoteza ufalme, pale ndio tunaita ujazo wao halisi, walikuwa na utukufu, yani ujazo wao halisi wa Kielohim. Sasa baada ya Adamu kupoteza ufalme, tunafahamu kabisa kwamba Adamu na Hawa ambao sisi wote tumetokea kule, ndio tukapoteza ule ujazo halisi, ile full weight, ule ujazo au uzito timilifu wetu wa tulioumbiwa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Kwa mfano ukisoma Warumi 3:23 inasema, kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Elohim. Kwa sababu watu wetu, baba zetu wa kwanza Adamu na Hawa, wao walipofanya kosa la uhaini, treason, maanake ule ujazo ukapotea wa Kielohim, ile essence, kile kilicho ndani mwake kikapotea. Kwa kupotea kile kilicho ujazo kupotea, maanake ni kwamba tukapungukiwa sasa na ule ujazo halisi. Maanake wote tulikuwa tunazaliwa tulikuwa hatuna ule ujazo timilifu. Hiko ndio kilichotokea. Sasa ili kujua maisha yenye ujazo au uzito timilifu ambao tulikusudiwa sisi watoto wa Elohim tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, tunaweza kumwangalia Mfalme Yesu. Kwa hiyo baada ya Adamu na Hawa hakuna mwanadamu ambaye alikuwa na ujazo ule wa Kielohim, yani kwa sababu mwanadamu ni mtoto, Adamu na Hawa walitokea kwa Elohim wakiwa na ujazo wa baba yao Elohim. Sasa walipofanya kosa la uhaini, maanake wakapunguka, wakapungua, kwa hiyo ule ujazo ukapotea. Maanake wote walikuwa wanazaliwa walikuwa hawana ujazo. Kwa hiyo hatukuwahi kumuona mtoto halisi anayetokea kwa Baba wa mbinguni. Sisi tunatokea kwa Baba wa mbinguni, lakini tulipopoteza ule ujazo, maanake mtoto halisi anayefanana ambaye anatokea mbinguni tulikuwa hatujai kumuona, kwa sababu wote tulipungua tukiwa duniani. Hiyo ndio ikawa tatizo. Sasa ili tuweze kujua, lazima tumwangalie Mfalme Yesu aliyetokea kule moja kwa moja akavaa mwili akiwa na ujazo halisi. Ndio unaweza kuona kabisa, aha, kumbe sisi tangia mwanzo tulikuwa hivi, ila kwa sababu Adamu nao walipoteza ile ujazo, sasa tukawa hatuna mtu wa kumuona anayefanana aliyotokea kule makao makuu, yani mbinguni. Ndio maana Yohana 1:14 inaweka wazi katiba ya ufalme, toleo la ufalme inasema neno akawa mwili, yani mfalme Yesu akabadilika, akachange kuwa mwili, ili lengo la kuwa mwili ili tupate kuona hivi wale watoto wa Elohimu wanafananaje, maana hakuna mwanadamu alikuwa anafanana mwenye ujazo kama anayetokea mbinguni. Kwa hiyo anasema neno akawa mwili akakaa miongoni mwetu, yani akajichanganya na sisi. Anasema nasi tukauona utukufu wake. Unaweza kuona. Kwa hiyo Bwana Yesu kuwepo kwetu sisi ndio tukaanza kuona, aha, kumbe sisi tulikuwa hivi. Kumbe mtoto anayetoka mbinguni alikuwa hivi, kwa sababu kwa muda mrefu hatukuwahi kumuona mtu aliyotokea mbinguni, ambao ni sisi tulitokea mbinguni, asili yetu kule, lakini sasa tulipoteza ile kitu kile, ile ujazo halisi. Kwa hiyo hatukuwa na mtu wa mfano wa kuonana naye, kumuona anafananaje. Kwa mara ya kwanza Mfalme Yesu alipokuja duniani akakaa pamoja nasi. Kwa hiyo tukaanza kuona sasa ule ujazo halisi timilifu wa mtoto wa Elohim alivyojazwa ndani mwake yupoje. Anasema tukaona utukufu wake, yani ujazo au utimilifu wake halisi. Anasema utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Unaona, utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Kwa wakati huo alipokuja duniani, yeye peke yake ndio alikuwa mwana pekee, kwa sababu sisi tulipoteza ile essence ya utoto, kwa sababu tulimesa, tulipoteza ufalme, tukakosea sheria za ufalme, maanake tukapungua, maanake tukatengwa na serikali pamoja na familia ya baba yetu. Kwa mtoto pekee ambaye mwenye ujazo alikuwa ni Mfalme Yesu. Alikuja baba yetu kama mfano tuone mtoto anafananaje. Baba amekuwa mtoto ili lengo hasa tuanze kuona mtoto anafananaje. Anasema hivi, utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Sasa jambo la msingi ni kwamba hapa mbele anasema amejaa neema na kweli. Unaweza kuona. Kwa hiyo tunaposema utukufu, utukufu unadhihirishwa kwa maneno mawili, neema na kweli, grace and truth. Sasa nitafafanua kwa nini neema na kweli ndio vitu vinavyodhihirisha mtu aliyejaa neema na kweli ndio mtoto halisi aliyetokea mbinguni. Nitafafanua. Sasa kwa lugha ya Kigreek maneno haya neema ni charitos. Sasa charitos na kweli ni aletheias. Sasa charitos ni nini? Hii neno ni pana, neema ni charisma, charitos. Sasa neno charitos yenye neema. Neno neema watu wa dini pia wamepotosha. Neema manake ni uwezo wa kufanya jambo katika kiwango kilichokusudiwa. Yaani unapofanya jambo katika kiwango kilichokusudiwa ndio inaitwa neema. Kwa sasa watu wa dini wamechanganya hili neno, lakini hili neno lina mahusiano na mamlaka na uwezo wa kiserikali. Sio mambo ya dini, ni mamlaka na uwezo wa kiserikali, hususan kwa wafalme, jamii ya kifalme. Jamii ya mfalme wanapofanya jambo sawasawa na nature ya mamlaka ya kifalme ndio inaitwa neema. Kwa hiyo ule uwezo wa kufanya jambo katika kiwango kilichokusudiwa ndio inaitwa neema. Ndio maana watoto wa Elohim wote duniani baada ya mfalme Yesu kuturejeshea ufalme, na tunapokuwa tumemwamini tukazaliwa na mfalme Roho Mtakatifu, manake tunakuwa tumepewa uwezo wa kuweza kila jambo sahihi duniani. Na ndio maana sisi hatushindwi na jambo duniani, hususan kwa wale ambao ni watoto halisi waliomwamini mfalme Yesu na wakahesabiwa haki kisha wakazaliwa na mfalme Roho Mtakatifu ndani ya ufalme. Maanake ni kwamba hawa wakaishi elimu ya ufalme, taarifa sahihi ya elimu ya ufalme. Hawa watu huwa hawashindwi, wanaweza mambo yote sahihi duniani. Na ndio maana Paulo akasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutie nguvu, kwa sababu ndio hasa neno charitos, neema. Neema ni uwezo wa kufanya jambo katika kiwango kilichokusudiwa, lolote lile, lakini katika kiwango kilichokusudiwa. Kwa hiyo maana yake uwezo, yani neema ni unapewa uwezo wa kuweza kila jambo sahihi duniani, na hiyo ni kwa watoto wa Yahweh Elohim. Kwa hiyo ina maana kwamba ndio maana unaona mfalme Yesu alikuwa anaweza kila jambo alipokuja. Alikuwa anatembea juu ya maji, anafufua wafu, viwete wanatembea, kila kitu alikuwa anatatua. Alikuwa ni political leader, ni mwanasiasa katika nchi ya kifalme ambaye anatatua matatizo kila jambo. Hakuna jambo ambalo Bwana Yesu alipelekewa likamshinda, kwa sababu ya ile neema, maanake ule uwezo wa kufanya kila jambo sahihi lililokusudiwa kwa utimilifu wote. Hiyo ndio maana neema. Kwa hiyo mtoto anayetokea mbinguni yoyote yule ambaye mwenye utukufu, utukufu manake cha kwanza lazima uwe unaweza kila jambo sahihi duniani. Lakini cha pili ni lazima uwe na aletheia, yani kweli. Kweli ni neno la aletheia, manake ni taarifa sahihi. Kiebrania tunaita emet. Manake unaposikia neno kweli au truth, manake ni aletheia Kigreek au Kiebrania ni emet, manake ni right information, taarifa sahihi. Taarifa sahihi kwa lugha nyingine tunasema taarifa ya kwanza. Yani mtoto, mwanadamu yote mwenye taarifa ya kwanza, ambayo taarifa ya kwanza iliyotoka kwa Baba wa mbinguni kwamba sisi ni watoto wake, ni damu yake, tumekuja duniani kutawala, tumekuja kutawala kama wafalme na malkia, na tumekuja kuiletea dunia tija, kuzalisha, kufanya vitu kutokea, na tuna uwezo wote, hakuna kinachotushinda, na sisi ni serikali. Hiyo ni taarifa sahihi na ni taarifa ya kwanza. Lakini taarifa zingine zote hazitoki mbinguni, zina taarifa za dini, madhehebu hazitoki mbinguni. Kwa hiyo mtu anayekuwa na neema, uwezo wa kufanya jambo katika kiwango kilichokusudiwa, yani anakuwa amepewa uwezo wa kuweza kila jambo sahihi duniani, lakini pia ana taarifa sahihi kuhusu ufalme wa mbinguni, kwamba yeye ni mtoto amekuja kutawala. Mtu anakuwa na ule ujazo halisi, ataweza kila jambo. Hiyo ndio siri kubwa. Ndio maana anasema hapa, anasema hivi, utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Anajulikana vipi? Amejaa cha kwanza neema, karitos, na kweli, aletheias. Manake amejaa uwezo wa kufanya jambo katika kiwango kilichokusudiwa, amepewa uwezo wa kuweza kila jambo sahihi duniani, lakini pia ana kweli, yani aletheias, ana taarifa sahihi, ana taarifa ya kwanza. Ndio maana ilikuwa Bwana Yesu, Mfalme Yesu alikuwa na uwezo wa kimaarifa na uwezo wa kufanya kila jambo kwa sababu ya ile kujaa karitos na aletheias. Hiyo ni muhimu sana. Na sisi pia watoto wa Elohim tunapaswa kujitengenezea au kujijengea kwa taarifa ya ufalme au taarifa sahihi ya elimu ya ufalme, tuweze kila jambo, uweze uingie kila kona, ujue kila jambo sahihi. Tumekuja kutawala duniani, ni lazima tuweze kuishi, kufanya kila jambo sahihi duniani, lakini pia taarifa sahihi itatufanya kuwa na stamina na kuweza kuzalisha matokeo makubwa sana katika dunia hii. Hilo ni muhimu sana tuweze kulielewa. Sasa ukisoma Warumi 8:21 inasema ili kwamba viumbe vyote vipate kuwekwa huru kutoka katika utumwa wa kuharibika na kupewa uhuru, unaweza kuona, wa utukufu wa watoto wa Elohim. Maana ni kwamba viumbe vyote unavyoviona, nyuki, simba, ili viweze kuwekwa huru vinategemea sana uhuru wa utukufu wa watoto wa Elohim. Maanake utukufu wao wa watoto wa Elohim ndio unaotoa uhuru, unaovitoa viumbe vyote, kila kitu kuwa kutoka katika utumwa. Maanake ni kwamba uwezo wa kufanya jambo katika kiwango kilichokusudiwa, maanake mtoto wa Elohim anapokuwa ana uwezo wa kuweza kila jambo sahihi katika dunia, lakini akawa na taarifa sahihi, akawa na taarifa ya kwanza, hiyo ndio inayosababisha wale viumbe vyote duniani kuwekwa huru na vinatoka kwenye utumwa, kwa sababu tayari watoto wa Elohim wanakuwa wameingia kwenye utukufu wao. Ndio maana anasema ili kwamba viumbe vyote, hii Warumi 8:21, ili kwamba viumbe vyote vipate kuwekwa huru kutoka katika utumwa wa kuharibika na kupewa uhuru wa utukufu wa watoto wa Elohim. Manake ule uhuru wa utukufu wa watoto wa Elohim ndio unaoweza kuwa tiba kwa viumbe vyote duniani. Unasikia nyuki wanauma watu, unasikia sijui mamba amekamata watu, unasikia simba amefanya hivi, ni kwa sababu bado hawajaingia kuwa katika uhuru. Manake ni kwamba watakapozaliwa, watakapotokea, wakatokea watoto halisi wenye ujazo, wenye utukufu, manake hawa watu uharibifu wote wanauacha, wanakuwa sasa huru, hawawi tena waharibifu, kwa sababu wanasubiria wakae katika mazingira sahihi, environment sahihi, conducive environment ambayo ni utukufu wa watoto wa Elohim. Wakorinto wa kwanza 2:7 inasema sisi tunanena hekima ya Elohim kwa siri au kwa mafumbo, tena ni hekima iliyofichwa, hekima ambayo Elohim aliandaa tangu mwanzo ili kufika mwisho, yani predestined. Anasema kwa ajili ya utukufu wetu. Sasa hekima hiyo ni taarifa sahihi ya ufalme. Elimu ya ufalme ndiyo hekima, ndiyo taarifa sahihi iliyoandaliwa ili kutusaidia sisi kufika mwisho. Mnaona, ili kutusaidia sisi kufika kwenye destination, na lengo hasa ni kwa ajili ya utukufu wetu. Na ndio maana kuna mahusiano makubwa sana ya utukufu na uwezo wa mtoto wa Elohim pamoja na taarifa sahihi aliyonayo ya elimu ya ufalme.
Na ndio maana kama mtu ana elimu ya ufalme kwa ujazo timilifu bila kuijaza na kuishi kwa usahihi, huyu mtu hawezi kuwa na uwezo wa kuweza lolote duniani, kwa sababu elimu ya ufalme ndio elimu pekee inayofungua zile nati za vifungo vyote katika fahamu, zinaachia na kufanya akili, mind yako, ufahamu wako unakuwa huru kwa ajili ya kuweza kuidhibiti dunia kwa ajili ya utukufu wa Yahweh Elohim. Hilo ndio jambo la msingi sana, na ndicho kilichomleta mfalme Yesu baba yetu duniani kuja kuturejeshea ufalme. Ndio maana anasema katika ile Yohana 10:10 anasema mwizi yule ambaye ni shetani huja na tu kuiba, kuua na kuangamiza. Lakini mfalme Yesu baba yetu anasema mimi nimekuja. Sikiliza hapa, anasema mimi nimekuja ili wapate maisha. Maanake kuna maisha tulikusudiwa ya kifalme toka tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, tulikusudiwa kuwa wafalme na malkia, tutawale dunia. Ndio maisha ya kifalme hayo. Anasema hivi, na katika maisha hayo wawe na kila kitu bila kupimiwa. Kigiriki anasema perison. Maanake ni kwamba sisi tunatakiwa tuwe na kila kitu bila kupimiwa: oxygen, afya, chakula, fedha, pakulala, nyumba, tuwe na kila kitu bila mtu kutusukasuka. Sukari sio ya kupima, hutaki kupima. Mchele sio wa kupima dukani, unga sio wa kupima. Yaani tunatakiwa kuwe na kila kitu bila mtu kutupimia. Maanake ni swala la kuwa na ghala na kuchota na kuweka ndani. Hivi vitu vinahitaji kuelewa hili kwamba tumekuja, tumeletewa maisha. Mfalme Yesu amekuja kutuletea maisha. Ni swala la sisi kuingia kwenye utukufu wetu. Cha kwanza tujue kwamba neema na kweli, maanake neema ni ile uwezo wa kuweza kila jambo sahihi duniani kama watoto wa Elohim, lakini hiyo inatokana tu na ile kweli, yani taarifa sahihi kuhusu ufalme wa Yahweh Elohim. Ndio maana mfalme Yesu alikuja kutuletea hadhi ya maisha yetu kama watawala wa dunia, sawa sawa na vile walivyokusudia tangia mwanzo. Ukisoma Mwanzo 1:26 unaweza kuona kabisa plani ya baba yetu wa mbinguni Yahweh Elohim ilikuwa nini. Plani ilikuwa hii katika Mwanzo 1:26 anasema Elohim akasema, hao wenye nguvu watawala watatu wakasema, na tumfanye Adam kwa taswira au nakala yetu Betsamen, sawa sawa kama sisi tulivyo Kidmuten, ili awe mtawala wa kifalme Veirdu, kwa samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na dunia yote pia na kila chenye kutambaa juu ya dunia. Maanake sisi tumekuja kwa ajili ya kutawala kila kitu na dunia nzima kwa ujumla. Ndio hasa mpango na ndio tuliumbiwa hivyo na si vinginevyo. Na hiyo ndio msingi, kiini cha habari njema ya ufalme, na ndicho ambacho mfalme Yesu amekuja kukirejesha hiki katika Mwanzo 1:26. Na mpango ulikuwa ni huu, walitupa neema, uwezo wa kufanya haya. Katika Mwanzo 1:28 anasema Elohim akawabariki. Elohim akawaambia zalisheni, yani fanyeni vitu kutokea, Peru au be product. Manake ni kwamba walituambia sisi tumepewa neema, uwezo wa kuzalisha, kufanya vitu kutokea. Maanake kuwa co-creators, kuzalisha, kufanya vitu kutokea, na hakuna kisichowezekana. Kila kitu tunaweza kufanya kutokea. Anasema mkaongeze uzalishaji ulvu, maanake vile tutakavyofanya kutokea viwe vingi kwa kiwango tunachotaka. Anasema kisha uzalishaji huo ujae dunia yote, umiru Kiebrania, maanake ni kwamba tujaze dunia nzima huo uzalishaji. Anasema nakutiisha uzalishaji usipungue, vyakubushwa. Unaona, vyakuvushwa, maanake ni kwamba tukizalisha vitu vijae dunia nzima. Huo ndio utukufu, tuwe na kila kitu bila kupimiwa. Anasema mkawe watawala wa kifalme kwa samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya dunia, juu ya ardhi. Nafikiri unaweza kuona kabisa kwamba mpango timilifu wa mfalme wa mbinguni baba yetu Yahweh Elohim ulikuwa ndio huo. Hayo ndio maisha yenye utukufu tuliokusudiwa. Kwa hiyo utukufu wetu ni maisha ya kifalme yaliyojaa ujazo halisi wa kimbingu, tukiwa na kila kitu bila kupimiwa. Bila kupima unga, sukari, bila kupima mchele. Tunatakiwa kuwe na ghala za kuchota na kula, kwa sababu wafalme huwa hawaendi kununua vitu dukani, wanakuwa na ghala, kwa sababu wafalme wanalima, wanafanya, wanazalisha vitu kwa viwango vikubwa sana. Tukiwa na uwezo wa kuingia kila kichochoro cha dunia kama watawala ili kuchukua urithi wetu, kwa sababu Mfalme Yesu baada ya kufa msalabani kurejesha ufalme, alitoa agizo baba yetu na kuambia enendeni ulimwenguni mote, manake twende kwenye cosmos, yani zile governing influence, shawishi zinazotawala ulimwengu wa kisiasa, ulimwengu wa michezo, ulimwengu wa mitindo, ulimwengu wa kila kitu. Hakuna kitakachotusumbua sisi, ndo tukaongoze, tukawafundishe watu maisha. Anasema mkawafanye watu kuwa wanafunzi, tukawafundishe maisha. Tukiingia kwenye siasa, tunawafundisha kule watu Tunawafundisha maisha yanavyotakiwa kuwa ya ufalme hapa duniani. Hatuja designiwa kukaa kwenye dini au kuwa na dini, lakini ndani ya ufalme tunawafanya watu kuwa wanafunzi katika kila eneo, ili watu wajue ustaarabu, wajue maisha, wajue kacha, tamaduni ya mbinguni, namna ya kuweza kuishi, namna ya kusamehe, namna ya kuweza kuzalisha kwa viwango vya juu, namna ya kufungua makampuni makubwa na kufanya biashara kubwa, namna ya kupanuka kibiashara, namna ya kufanya vitu kutokea. Hilo ndio jambo la msingi ambalo kila raia ufalme anapaswa kuelewa. Huo ndio utukufu wa watoto wa Elohim, na ndio maana wewe kama mtoto wa Elohim ni lazima ung'ang'ane, ufanye bidii kuanza kujifunza kwa upana elimu ya ufalme, alafu uingie kwenye utukufu ili uweze kila jambo. Ni kosa kwa mtoto wa Elohim kusema siwezi hiki, siwezi hiki. Unapaswa kuweza kila jambo, unapaswa kufika kila kichochoro cha dunia ili uweze kujijengea kwa msaada wa Mfalme Roho Mtakatifu ule utukufu, yani ujazo halisi uliokusudiwa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Naitwa Dr. Godwin Gunewe, balozi wa serikali ya mbinguni. Baba wa mbinguni ampe maisha na baraka tele kila yule aliye mwaminifu kutembea na sheria za ufalme. Asante.